Kwa heshima kubwa sana kuwaomba niwe mbunge wenu. Ninazo sababu kwa nini nataka kuwa mbunge. Moja ni kwa sababu ninatosha kuwa mbunge, ninatosha. Ninatosha. Ukiuliza habari ya wasifu kwa maana ya sifa zangu zinajitosheleza. Kwa yaani ukiangalia serikalini, mimi ni mjumbe wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Ninafahamu mifumo ya serikali inavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi sio mgeni wa shughuli za serikali. Lakini mimi nimekuwa mhadhiri wa vyuo vikuu, nimefundisha St. John's Dodoma, nimefundisha Dodoma University, nimefundisha Lushoto huko chuo kinaitwa Sebastian Kolowa University, nikafundisha Tumaini University, nikaenda kufundisha mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam chenyewe. Kwa hiyo mimi katika hayo mawanda nina uzoefu mkubwa. Lakini pia katika sekta binafsi mimi ndio mkurugenzi wa masoko wa kampuni hii mnayoisikia inaitwa Vunjabei Group Limited. Kwa hiyo nina uzoefu katika maeneo mengi. Nikianza kueleza hapa itachukua muda mrefu sana. Hata kwenye chama nafasi zote mimi nimeshika. Hakuna nafasi ambayo sijawahi kushika. Nimeingia vikao vya mkoa, vya taifa, hivi vya wilaya, kata, vyote nimeshika. Mpaka sasa mimi ndio mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Iringa. Wakina mama wao wananiambia wewe umebakiza nafasi moja tu ya kuwa mwenyekiti wa UWT labda. CCM oye! Ndugu zangu, mimi niliyesimama mbele hapa Ngajilo nimegombea mara 4 nafasi hii. Hii mara ya 4. Kwa hiyo naomba sasa hivi mniamini kwamba ninaweza. Sijakata tamaa kwa sababu najua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, natakiwa nikitekeleze kwa kushirikiana na nyinyi. Lakini mimi ninaamini kwamba mbunge unatakiwa uwe daraja kati ya wananchi, chama na serikali. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Unatakiwa mbunge uchukue mawazo ya wananchi uyapeleke kwenye vyombo vinavyohusika. Mbunge unatakiwa uwe sharp kuwatembelea wananchi wako, uwe na ziara za kutosha mpaka wakuchoke kwamba mbunge wetu anatutembelea mno jamani, kila siku vikao anataka kutusikiliza kila siku. Huyo ndio mbunge sahihi. Lakini mbunge uwe na ofisi inayofikika, uwe unafikika kama watu wana kero, watu waseme kero zao pale. Lakini zaidi ya hapo, mbunge lazima uwe mbunifu zaidi ya ilani. Usiishie kwenye ilani tu, kwa sababu ukisema ilani shule, afya, ukiongelea barabara, hayo ni masuala ya kitaifa kwenye ilani. Sisi tutakuwa na uongozi wa tofauti. Mimi Ngajilo nitakuwa nashughulika na maisha ya wananchi ya kawaida. Ndio aina ya ubunge nitakao kuwa nao. Nitakuwa na utaratibu wa kuwatangazieni taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa kifupi sana, ila taarifa hiyo itakuwa kwa kirefu sana, nazungumzia maisha yenu binafsi, kwa sababu mimi naamini shida za wananchi, changamoto za wananchi ndio mimi natakiwa nizungumze nao. Mambo ya barabara, shule na nini, hayo ni ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na walioajiriwa pale manispaa, nao ni kazi yao hiyo. Sasa mimi mbunge niwe naongelea mambo hayo tena? Si tunachoshana au sio? Sasa mimi nitakuwa nazungumza habari za maisha yenu, habari za maisha ya mtu mmoja mmoja. Wakina mama mnakabiliwa na changamoto huko nyingi tu, vimangala sijui nini, mambo yote tutazungumza namna ya kutatua. Vijana na wazee na watu wa rika mbalimbali wanakabiliwa na masuala ya ujasiriamali, wanatamani waingie kwenye ujasiriamali kutatua kero zao, kero ya ajira. Tutashirikiana, nitakuwa mbunge mbunifu kukaa na nyinyi tutengeneze ajira. Sasa yangu mimi na mipango yangu, mimi na mipango miwili mikubwa ambayo naomba ushirikiano wenu. Moja, nataka tufanye semina za ujasiriamali za kutosha, watu wajiajiri. Kwa sababu serikali imeshasema haina ajira. Ukilazimisha sasa utakuwa wewe wa ajabu. Labda hamna ajira serikalini. Ikitokea wametangaza labda nafasi sijui jeshi la polisi au magereza kuna nafasi au sijui kuna shughuli gani, hizo kazi yangu mimi mbunge, wewe mzazi au kijana, njoo uniambie bwana, mimi nimeomba jeshi ila sijapewa nafasi, Nahisi kama sielewi elewi. Kazi ya mimi mbunge ni kupush. Tauliza tu wakubwa pale, vipi bwana? Kuna kijana mmoja soso imetokea nini? Ndio kazi yangu mbunge, kupush, kuhakikisha kwamba wananchi wangu wanapata nafasi. Yaani mimi nakuwa sauti ya wananchi. Mimi naongea kwa niaba yenu. Bungeni mtanisikia kila mara nikizungumza mambo yenu binafsi kabisa. Kwa hiyo jambo langu la kwanza, tutakuwa na semina za ujasiriamali za kutosha hapa Iringa. Za kutosha. Wale wanaotaka kufuga samaki majumbani mtafuga. Maana sasa hivi sio lazima uende Mtera kuchukua samaki. Unafugia tu nyumbani. Wale wanaotaka kutengeneza vitafunwa vya kutosha tu, tengenezeni. Mbunge wenu nitatengeneza mifumo mizuri, mtauza kwenye masoko makubwa. Sio lazima uuze nyumbani. Tutataka watu wauze bidhaa zao nje ya Iringa. Nimetoka kuambia wenzenu sehemu nyingine, Dodoma ina soko kubwa la vitafunwa. Hizi bagia tunazoziona za kawaida, bagia, maandazi, sijui chapati, ni vitu vinavyotafutwa huko Dodoma. Dodoma kuna wanafunzi zaidi ya 40,000. Mimi nimefundisha pale. Dr. Magufuli alipeleka pale watumishi, serikali yote imehamishia pale wafanyakazi zaidi ya 30,000. Hivi hao wote waliohamia hawanywaji chai? Si wanakunywa chai? Wanahitaji vitafunio, si ndio? Kwa nini hatuendi kuuza bagia? Kwa nini hatuendi kuuza chapati? Niwaambie, ngoja nisikilizeni vizuri. Matajiri wote duniani mnaowaona walitajirika kwa vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unavipuuza. Yaani wewe unavidharau, ndio vitu ambavyo vimewatajirisha matajiri. Kile ambacho wewe unafikiri ndio kitakutajirisha, kile unachokidharau ndio kitakachokutajirisha. Mmenisikia jamani? Mnamsikia Bakhresa? Vitu vidogo tu, ice cream, sijui nini, ni bilionea. Hapa tuna kiwanda hapa hapa, kuna mtu anaitwa Ivory, anauza pipi tu, zile pipi. Si bilionea? Kawa tajiri. Mmenielewa? Sasa tusidharau vitu vidogo. Nataka mimi tushirikiane, mimi na nyinyi, tuvipe thamani vitu vidogo ambavyo vitabadilisha maisha yetu ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana mwanzo niliwaambia mimi nitakuwa mbunge wa kuzungumzia maisha yenu. Yaani ninapokuja hapa kwenye taarifa ya utekelezaji, nitakuwa nawaambia tumetengeneza ajira 1000 kata ya Mkwawa. Tuliitisha semina na majina haya hapa. Hamkuhudhuria semina, mlihudhuria. Haya, tutaenda sehemu ya pili, chati ya pili. Tuliwezesha hawa 1000, tuliwawezesha hawa, tuliwaletea vifaranga vya kuku, vya samaki. Kama uliamua kufuga samaki, tukakupa elimu, sasa tukuletee vifaranga wangapi? Tutakuonyesha, tutaweka takwimu uone pale kwamba walio tuliowawezesha ni hawa. Sawa, mbunge ni kutengeneza mfumo mizuri ya kuhakikisha watu wanapata mikopo yenye riba nafuu. Hiyo ndio dawa namba moja tunayotakiwa tuianzishe. Dawa namba mbili ni kuwaalika wale wanaohusika na masuala ya sheria za mikopo BOT, waje wakae na hawa watu wanaokopesha hapa kwetu, na sisi tuwepo pale tuzungumze. Je, sheria wanazotumia kuwakandamiza watu katika hii mikopo, je, hizo sheria zipo au hazipo? Na kama tutagundua kuna sheria haijakaa sawa kwenye mikopo, sasa ndio kazi ya mbunge kutunga sheria, ndio kazi ya kwanza ya mbunge kwenda kutunga sheria bungeni. Maanake mnaniambia nenda katengeneze hoja bungeni inayohusu mikopo midogo midogo kwa wananchi. Hayo ni mambo mawili makubwa kabisa. Na mimi Ngajilo kwenye mambo ya ajira sijaanza leo. Wako na Yanga? Yanga mpo? Yanga mnajua kule kuna wachezaji kama wakina Clement Mzize na kadhalika. Simba pia kuna wachezaji, ningeweza kuwatajia wengi, na timu kadhaa, wengi nimewatengeneza mimi kupitia michezo yangu. Unaweza kuona ile kombe nililoanzisha Ngajilo Cup. Mwaka huu ni wa 15 nalichezesha kwa kutumia fedha yangu, nachezesha ile michezo. Mwaka huu inaitwa Vunjabei Cup. Michezo ile imetoa ajira kwa vijana wengi sana, wamepata ajira na wanalipwa hela nyingi, mishahara mikubwa kuliko hata mshahara wangu mwenyewe niliowatengeneza. Leo Clement Mzize analipwa shilingi ngapi wana Yanga? Zaidi ya milioni 17 kwa mwezi. 17, 17 million zaidi. Sasa unaweza ukaangalia jinsi nilivyo na kipaji cha kutengeneza ajira kwa watu, jinsi ninavyoyajua maisha na namna ya kushughulika na ujasiriamali. Ninaombeni kura zenu, msikosee mwaka huu. Yaani tusikosee mwaka huu, kura zote kwa Ngajilo. Mnipigie kura nyingi sana. Na mnapopiga kura mimi msinipe kura chache, mtanifanya niwe mbunge dhaifu.
Kule bungeni nakutana na mabunge yamechukua kula 99% yamepata kula, alafu mimi nakuja naenda kumwambia bwana, mimi nilishinda 47%, aliyefuata alikuwa na 45. Wanasema wewe sio mbunge bwana. Kuna watu kumbe hawakukubali wengi tu. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye nini? Mnijazie kula nyingi ili mnipe deni kubwa, ili mimi niwafanyie marejesho nyinyi ya maendeleo. Nyinyi mnatengenezea deni, alafu mimi nawafanyia marejesho ya nini? Maendeleo. Tarehe 4 unachukua unaweka kwa Ngajilo.